Transcended borders. Even during the
Chama cha wafanyikazi nchini COTU kimetetea uamuzi wa serikali wa kuongeza mishahara kwa asilimia 12, kikisema utakuwa wa lazima kutekelezwa mara tu utakapochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. COTU imekosoa shirika la waajiri nchini FKE kwa kupinga uamuzi huo, ikidai unawapotosha waajiri kuhusu uhalali wake. Chama hicho kinasema nyongeza hiyo inalenga kuwasaidia wafanyikazi wengi wasio katika vyama vya wafanyikazi, haswa wale kwenye mikataba ya muda na kazi zisizo rasmi, ili kupunguza makali ya gharama ya maisha. Aidha, COTU imemkosoa mkurugenzi wa FKE Jacqueline Mugo kwa kile kinachodaiwa kuwa kupinga mara kwa mara sera za serikali kuhusu ajira. COTU imeonya kuwa upinzani huo unaweza kuzorotesha uhusiano kati ya serikali, waajiri na wafanyikazi, na imetoa wito kwa waajiri kutekeleza nyongeza hiyo mara itakapotangazwa rasmi. Serikali pia imepanga nyongeza ya asilimia 15 kwa kima cha chini ya mishahara ya wafanyikazi katika sekta ya kilimo.
The president announced 12% general wage increase and 15% minimum wage for the Agricultural Workers Union. And this must be enforced by every employer in Kenya. And I urge employers not to listen to the executive director because she's misleading them. If they continue listening to her, she will create a very big conflict between the Federation of Kenya Employers and workers, and also the Federation of Kenya Employers with the government, because we are supposed as social partners to work towards one direction, agree as members of industrial relations practice in the Republic of Kenya. That those releases, press releases time and again, that are being lashed out every minute by the Federation of Kenya Employers must be ignored, must be ignored, must be ignored. And we are here to take care of that.
Na wakati huo huo, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameendeleza cheche zake dhidi ya katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU.